A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, pindi ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Jibril huku akilia, je, umma wangu utaacha kusali? Vipi wataishi umma huu ikiwa hawaswali? Na ndiyo swala kama anavyotambia Mwenyezi Mungu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ni hiyo ambayo inatukataza mabaya na ambayo inatuamrisha mema. Ikhwatal iman, kisa kinahadithiwa kuwa walikuwepo vijana watatu ambao vijana hawa walienda kwa shekhe msikitini, walikuwa wanataka kuomba kazi. Walipofika vijana wale, washafika msikitini, kufika shekhe anatoka msikitini baada ya swala ya Isha, kashamaliza kufunga msikiti, akaenda akawakuta wale vijana. Kuwakuta akawauliza, mnataka nini? Vijana wakamwambia shekhe, tunataka utuajiri katika msikiti huu. Shekhe akawaambia, je, mnayo shahada za ambazo zitajulisha kwa labda mnataka kazi gani au vipi? Wale watu wakasema, sisi shahada ambazo tulizonazo ni mmoja akaanza kusema, akasema yeye hakufika isipokuwa alimaliza tu darasa la ibtidaia, yani primary. Wa pili akasema mimi sikufika kokote wala sikusoma. Na watatu akasema naye hivyo hivyo hakusoma. Shekhe akamwambia, la bas, kwa sababu mnataka kazi msikitini haina haja ya vyeti au vipi, haina haja. Akamwambia labda nikuulizeni swali. Akamwambia tuulize. Sijui, akamuuliza wa mwanzo, sijui una swali? Wa mwanzo akajibu akamwambia kuwa nikujibu ukweli au nikudanganye? Shekhe akamwambia ukinidanganya haitonifahamie bali utajidhuru nafsi yako. Yule kijana akamjibu akamwambia mie siswali. Yani akamwambia husali hata swala moja? Akamwambia naam, siswali. Akamuuliza wa pili akamwambia vipi wewe sasa na huyu? Akamwambia la, mimi naswali, yani mimi bora. Naswali vipi? Akamwambia mimi naswali kwa siku naweza kasali sala mbili au naweza nikasali sala moja, yani naswali nikipata muda. Akamwambia na wewe ndiyo wale wale. Akamuuliza watatu akamwambia vipi na wewe au ni katika hawa? Yule watatu akamwambia mimi ni bora kuliko hawa. Ubora wake nini? Akasema mimi ninaswali kila Ijumaa hainipiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi hali ndizo ambazo tulizonazo sasa hivi. Inawezekana mtu akawa anaswali swala ya dhuhuri, la asiri haswali, anaswali isha, magharibi haswali. Utashangaa mtu huyo, halafu anaweza akatokea mwingine akawa anaswali kila Ijumaa akakwambia yeye ni bora kuliko hawa. Hamna ubora, bali hawajafahamu nini ambacho walichokusudiwa wafanye. Watu hawa wanatakiwa waswali swala zote, kwani Mwenyezi Mungu katujalia swala tano, hizi ni faradhi kwa kila mtu anatakiwa azisali. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, innahu ala dhalika.